Private security workers have urged Parliament to pass regulations on the private securities reform agenda. Through their Secretary General Isaac Andabwa, Kenya National Private Security Workers Union said these will help eliminate the setbacks hindering the growth of the sector. Andabwa spoke Saturday during a graduation ceremony held by Dominion Mission Theological University in Athi Rivers Biri Restoration Church, Machakos County.
Kama rais wa shule hii, I confer on you the degree.
Iishe, hatujafika wote.
Challenge ambayo tumekuwa nayo ni setbacks. Unakumbuka mambo ya parliament, walitupilia mbali mambo ya regulations. Unajua kwamba pia katika mambo ya zile mwongozo ambazo tulikuwa nazo hakuna regulation hata moja ambayo ilipitishwa, lakini naamini ya kwamba hata serikali pia inaona ile mambo inaendelea, inajua kwamba sisi tuko capable ya kudeliver reform agenda katika private security. Kwa hiyo nataka niambie bawabu wote na wafanyikazi ya kwamba sio shida ya kwamba ni serikali, nyinyi nyote mu participate katika mambo ya reform katika hii industry.
I've noticed that there are people who have done a lot of things and who have caused serious impact in the society. And by going through, after checking the CVs and also checking their profiles, we have not